Wewe kama wewe.
Okay.
Sasa kama anafika mtuhumiwa atakupinga, atakosea, afu baadaye atakuja kushtaki.
Okay.
Umeona? Uone umeshaikosea.
Okay.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo pale jeshi la polisi itaangalia, je, mtoto alienda sawa?
Mm. Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Watalibeba wao. Na kama limeenda vibaya, wao watakuwajibisha.
Mm. Jeshi litakuwajibisha wewe mwajiri wao.
Itakuwajibisha wewe mtu wako. Lakini mimi kama mimi siwezi kukuwajibisha wewe, mimi nitaishtaki jeshi la polisi.
Kuna watu, okay, tuko hapa na mtazamaji pia ni tunashiriki wote kipindi katika ujenzi wa taifa letu na ujenzi wa jamii yetu. Kuna kesi kama hiyo ambayo ishawahi kutokea ya labda mtu alifanyiwa kitu fulani kimakosa, labda akaja akashinda ile kesi na akaishtaki jeshi la polisi na labda akashinda au akashindwa. Kushawahi kutokea kesi za hivyo?
Kesi kama hizo mimi kuzisikia kusema wake na uwaga nasikia katika vipindi.
Ushawahi kuzisikia wewe? Mm. Sawa. Na wewe pia hapo kama unatazama kipindi pia utatuambia hapo kwenye comment, hata kama ni polisi pia, kama ni mwanasheria, hakimu, nani, mwananchi wa kawaida, tushiriki pamoja katika kipindi hapo, kwa sababu lengo tunataka jamii tu iwe nzuri, hatutaki watu wahalifu, na ndio maana wewe umeacha hivyo vitu kwa sababu vilikuwa ni vibaya.
Ni kweli.
Kufanya kipindi hiki mwisho wake watu wanakuja kuona ulikuwa ni mbaya, ndio lengo lake. Na tunataka jamii yenye amani, yenye furaha, kwa sababu mtu yoyote akiishi mtaani alafu kwa kuna matukio ya ujambazi, hauwezi hata kulala usiku, utakuwa na wasiwasi.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Sasa ni maisha mabaya, hakuna mtu anatamani kuona vitendo kama hivyo viweze kuendelea, na kiukweli kwa sasa vimepungua sana.
Ni kweli.
Kwa hiyo sisi tunalishukuru jeshi la polisi, lakini pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama
Ni kweli. Suluhu. Samia Suluhu.
Samia Suluhu, umeelewa eh? Na marais wote waliopita, hata JPM pia alifanya kazi kubwa sana sana, ndio maana sasa hivi unaona tuna amani.
Walipambana vikali.
Kipindi kile ilikuwa matukio mchana kweupe, lakini sasa amani imekuwepo.
Matukio yalikuwa ni mchana.
Kwa hiyo tunashukuru pia kwa hilo.
Amani.
Kwa hiyo sasa tunatamani pia kuna sheria fulani na zenyewe zibadilishwe, yani angalau kwa mfano kitu kimoja ambacho nafikiri kila mtu anakichukia, kama ushakusikia habari za kubambikiwa kesi, kupewa kesi, labda mtu anakuchukia tu, au umegombana na mtu fulani, labda ana nafasi fulani katika jamii, hatusemi yapo, lakini pengine anaweza akafanya nini yakawepo.
Kwa
Kwa hiyo kama sheria ingekuwa hivi, endapo mtu mahakama kabisa, hakimu nani yeye hakimu akithibitisha kabisa siku ya mwisho kwamba huyu mtu alitumiwa kwa kesi fulani, lakini imekuja kuthibitika hana, basi pale pale hakimu sheria iwekwe moja kwa moja, isisubiri mpaka mtu aje kushtaki tena.
atie.
Umeelewa? Yeye hakimu aweke moja kwa moja kwamba huyu mtu anatakiwa alipwe na atoe amri pale.
Fidia.
Ikikaa hivyo jamii itakuwa salama, kwa sababu hata kwenye serikali pengine wanaweza kawepo labda watumishi wachache wasio waadilifu ambao labda watataka kuichafua serikali au kulichafua jeshi la polisi, labda wao kwa manufaa yao, tabia zao na mambo yao, na wanaweza wakatengeneza mazingira ya hivyo ya kuwapa watu labda kesi.
Ni kweli.
Umeelewa? Kwa ikiwekwa sheria hivyo kwamba hakimu anapothibitisha tu kwamba huyu mtu hana hatia, pale pale atoe na nini na hukumu ya fidia kwamba huyu anatakiwa alipwe kwa sababu amepotezewa muda wake, ame nini na nini na nini.
Fidia.
Ikikaa hivyo itakuwa vizuri sana. Tuendelee. Ulikuwa unaenda Morogoro?
Basi kutoka pale nikawa tumeenda Morogoro sehemu moja panaitwa Kilombero.
Okay.
Pale tulivyotoka tukaenda tukafika station. Shuka kwa na wenzangu kama wanane.
Mm.
Kwa jamaa yetu yeye alikuwa yupo kule. Yeye kule alikuwa anafanya kazi, alikuwa kijijini kwao. Sasa alipokuwepo kule, alikuwepo kijijini mjomba wake ana uwezo.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo akaja akaniambia, babu, mimi mjomba waga kila wiki nakujaga Dar es Salaam kuemea fuso mbili fuso tatu ana hela.
Mm. Sawa.
Umeona?
Yeah.
Sasa akaangalia sisi ndio unatoka jela hatuna kila kitu. Akamwambia kweli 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 kweli.
Nimechoka. Mm. Mm.
Akapanga. Waga kujaga juma ngapi? Waga kila Jumatano. Umeona?
Mhm.
Basi Jumatatu tukapanda treni, sababu hapo sehemu kwa gari kutoka pale hapo Kilombero kwenda huko kwa treni ni karibu kuliko kwa gari.
Mm. Mm. Sawa.
Umeona? Kwa hiyo tukapanda treni, tukafika tukashuka pale usiku.
Mm. Mm.
Shuka pale ilikuwa mida saa 11 jioni.
Eh. Mm.
Shuka tukazugazuga pale, tembea tembea, fika saa 2 tukaanza safari kwenda kijijini.
Mm. Sawa.
Huko sehemu tukwambia.
Okay.
Kwa miguu kama kwenda kama masaa 3.
Eh, eh.
Usiku kwa usiku.
Ndio.
Kaenda hadi kule.
Mm.
Kufika kule tufika kama mida saa 5 tukakuta center ndio inakaribia kufungwa fungwa.
Mm. Muda umeenda.
Muda umeenda.
Eh.
Basi fika jamani, tufanyeje?
Mm.
Tusichelewe.
Okay.
Tusichelewe, tusichelewe.
Mm.
Kupanga mpango wetu, mimi nikasimama kushoto.
Mm. Mm.
Umeona kipindi hicho bunduki ilikuwa tayari nisharudishia polisi.
Mm.
Kwa na jamaa wangu mmoja alikuwa anaitwa Juma.
Mm.
Ndio kwa naye.
Eh.
Umeona? Basi kawa kasimama, kuna bunduki kubwa mbili na ndogo mbili, sababu unapoenda kijijini lazima ujipange, watu wa vijijini nao ni wabishi.
Eh. Eh. Eh, eh, eh.
Basi bana, tufika pale, tufika target ya kwanza ilikuwa kwa yule mjomba wake.
Eh. Eh.
Tufika tukavamia,
Aha. Mm.
tukamkuta hayupo, tukamkuta mtu akasema, ah, jamani huyo mnamtaka kaondoka leo.
Eh. Ameondoka leo.
Kaondoka leo.
Sawa.
Akamwambia kaondoka leo.
Leo. Mm.
Umeona? Kaondoka leo.
Eh.
Basi pale tukaingia dukani
Mm.
tukakuta mauzo ya siku hiyo, tukakusanya na ndoo kama 4 za silver.
Eh.
Umeona? Ndoo zimejaa ndoo kama 4.
Silver silver. Mm.
Kwenye kile simu na vocha hizi.
Mm.
Umeona? Tukakusanya vocha sababu ilikuwa kama ni duka lao la jumla.
Sawa.
Umeona? Kusanya vocha tukakuta simu za watu karibuni hata 100 ilikuwa wanachaji, alikuwa anatumia beti.
Sawa.
Umeona? Kwa hiyo kijiji kote hadi senta za pili kwa kuchaji pale.
Eh.
Tukazikusanya tukaenda na mifuko, tukaanza kuondoka.
Mm. Sawa.
Umeona? Tukaondoka, tukawa tunarudi.
Mm. Eh.
Tunarudi hapo tuna treni Jumanne saa 5 treni inapita.
Eh. Okay. Eh.
Umeona?
Mm.
Hiyo ilikuwa ni siku ya Jumatatu.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Basi tukaanza kuondoka usiku kwa usiku, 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 usiku kwa usiku mpaka saa 2 ikatukuta pale station.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Basi tulikuwa pale station tumekaa tunasubiria treni ije.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe polisi Morogoro mjini wakawa wamepata habari kwamba kuna kijiji fulani kimevamiwa na majambazi usiku.
Eh. Sawa.
Hao wakapiga hesabu wa polisi wakasema hawa kwa vyote tuondoka na treni, na hawa sababu yule mwenzetu alijulikana kwa kijijini.
Sawa. Eh. Wanamjua. Eh.
Umeona, alisema bwana, mtu alikuja fulani na huyu mtu anaishi Dar es Salaam.
Eh.
Hapo hizo akajua hao kwa vyote watakuwepo, wakatega mitego yao kule mjini, wakaweza kusema hao kwa vyote watakuwa wanaondoka na treni.
Sawa.
Kaja ukuja, wakaja wakatega ambush pale eneo la
Mm. Mm. Tuone.
kituo cha treni.
Eh.
Basi mimi nikawa nimefika pale, kaa tumekaa. Katika kukaa
Mm.
kawa mawazo akanijia, akasema tusikae pamoja.
Eh.
Umeona?
Mm.
Tusikae pamoja.
Pamoja.
Umeona bwana?
Mm.
Lakini nasema, najisemea moyoni mwangu, hapa tusikae pamoja. Inaweza katokea lolote kutokea hapa tukakamatwa kwa pamoja kama kuku.
Mm. Okay. Mm.
Mimi nikatoka kama nilivyokuambia mara kwanza kwamba waga kipindi hicho mimi kupendaga kujiwekaga ni tofauti tofauti.
Eh.
Umeona? Kwa hiyo siku hiyo nilikuwa nimekula koti, kama niweza kusema kama mzee fulani au mheshimiwa fulani.
Mm. Okay.
Umeona? Kwa hiyo nikatoka, kawa nimekaa pembeni na mtu naongea.
Mm. Mm. Mhm.
Nimemchukua tu watu kama wawili watatu wa eneo lile, tumekaa tu tunapiga piga story nini, tunaongea mambo ya mipira nini, tumekaa.
Eh. Eh.
Geuka hivi nasikia risasi ya
Eh.
risasi. Angalia hivi Namkuta yule aliyotuleta ndio kapigwa risasi.
Eh. Risasi. Okay.
Kasema hapa nikikimbia ovyo atakuwa, kwa sababu wao umekaa kama masnepa, wakawa wanamchungulia mtu mmoja mmoja.
Mm. Eh.
Kwa hivyo mpiga yule, wakawa tayari katika ile kundi, wakawa wameshaweka katika 18 wote kasoro mimi.
Sawa. Mm. Okay.
Ndio kwa hawajui nipo sehemu gani na kujua kama mimi nilikuwepo.
Sawa.
Kwa hivyo mpiga yule mwingine, yule mwenye bunduki alikuwa amelala, alikuwa amekaa katika majani, begi ameweka chini, anataka kunyanyuka naye akakutana nayo.
Eh. Sawa.
Umeona?
Mm.
Mwingine anataka kukimbia akakutana nayo.
Mm.
Nilichofanya nikamchukua, kulikuwa na msichana, kwa nimesimama naye, nikawa nimemkumbatia kama mpenzi wangu, nikawa narudi nyuma nyuma kama vile mimi raia tu wa kawaida nakimbia ya ambush.
Mm. Mm. Msichana alikuwaje? Aliipokea vipi hiyo?
Yule msichana yeye alijua mimi kama abiria, akawa anasubiria treni.
Ah, zile risasi na wao walizisikia.
Walizisikia. Kwa hiyo katika kukimbia sasa mimi nikawa nakimbia naye kama mpenzi wangu, twende huku, twende huku, twende huku.
Eh.
Kumbe mimi ndo nasepa hivi.
Ah, sawa.
Umeona?
Okay.
Basi kufika mbele nikazunguka banda lilikuwa la mama ntilie wote mbio. Umeona?
Wakakimbia.
Ehe, kabidi nikafika mbele nikamkuta jamaa mmoja pikipiki, nikamwambia unasikia risasi hizo zinalia?
Ehe. Mm.
Akasema hey, sijui kuna nini hapo. Umeona?
Eh, eh.
Nikamwambia babu, hebu nipakie niwahi Morogoro nikatoe taarifa, wakati sipajui wala nini.
Okay, okay.
Jamaa akanipakia katika pikipiki.
Eh.
Umeona?
Mm.
Tukaenda kufika mbele nikakuta barabara lami.
Mm.
Kufika barabara lami nikamwambia basi hapa wewe shika hii hapa 20,000.
Mm.
Umeona, wewe niache mimi nidandie gari hapa niwahi polisi mjini.
Eh. Eh. Sawa.
Basi jamaa akasema tami da, hapa nilikuwa naelekea shambani, ngoja tu nirudi.
Eh. Eh.
Lakini amembeba mtu ambapo asomjua. Yeye akajua anampa msaada kwenda, kumbe ndo anamtorosha.
Sawa. Ah. Sawa.
Basi nilipofika pale kaja gari nikapanda, nikarudi zangu Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Katika wale watu watatu walikufa pale pale, mmoja alikamatwa.
Mm. Sawa.
Umeona, kamatwa, tukahojiwa, akasema bwana, kuna mwenzangu kundi letu lipo Dar es Salaam.
Mm. Eh.
Umeona unapajua?
Okay. Eh.
Pajua.
Eh.
Kabidi waje.
Uh-huh.
Umeona? Kuja siku mimi nilipofika pale nyumbani sikulala.
Mm.
Nikalala nyumba ya pili yake ambapo kulikuwa kuna mwanamke wangu.
Eh.
Fika usiku nikasikia watu wanagonga.
Mm. Eh.
Kuku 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 kuku. Nikatoka nje, sikutoka nje, nikapo dirishani nikawa nachungulia.
Machungulia. Eh.
Umeona? Nikaona wanagonga nyumbani kwetu.
Eh.
Nikaanza kuangalia wewe si maaskari wewe.
Eh.
Sasa nikajiuliza hawa ni issue ipi?
Mm.
Umeona? Morogoro, sasa mimi nikajipa Morogoro mbali.
Eh.
Na mimi kutoka Morogoro, hawa askari imekuwaje?
Eh.
Kakaa. Umeona?
Mm.
Wagonga pale, umeona wakawa wamechanganyika na askari wa pale kwetu Chang'ombe.
Eh.
Akaanza kumwambia mwanao karudi, kashaenda Morogoro kashaua watu.
Mm.
Umeona bwana? Kasema kumbe kashaenda Morogoro kashaua watu. Sasa hivi si kama kwanza kakake alikuwepo, sasa hivi hata akiwa kakake tunamshuti mbele ya kakake.
Mm. Sawa. Mm.
Kaenda katoka tu hata siku tatu tu kashaenda kuua watu Morogoro.
Eh.
Anakuja huku. Umeona? Pale akasema kalala, asubuhi katoka.
Mm. Mm. Okay.
Kutoka nikasema mimi nimetoka jela alafu sijajiosha nini, nikapanda gari nikaenda tena Kisiju kwa mzee wangu.
Mm. Ah, okay.
Fika kwa mzee wangu nikamkuta yupo hali mahututi.
Eh.
Akasema afadhali kijana wangu umekuja.
Mm.
Nikamwambia vipi mzee? Nimkuta anapumulia pumzi ya mwisho, maana nipata bahati kama kuongea naye mimi.
Okay, okay.
Umeona?
Mm.
Akasema afadhali ulivyokuja.
Eh.
Kitu nachotaka nikuambie,
Mm.
achana na kazi hiyo.
Eh.
Acha kazi hiyo.
Mm.
Mimi ndio nilikuwepo na kukinga, lakini mimi sio mtu tena wa kupona.
Mm. Mm.
Ukiendelea basi ujue na wewe biashara yako
Mm. Nimekwisha.
imeishia hapo.
Mm.
Kaambia leo umekosekana kidogo.
Eh.
Umeona? Kwa sababu umekosekana kidogo. Hiyo nakwambia, anaongea hivyo kwa tabu huku kwikwi.
Mm.
Akiongea na kwikwi.
Okay, okay.
Basi kaambia basi mzee nimekusikia.
Eh, eh.
Umeona? Kaambia mzee nimekusikia, wala haina shida.
Eh. Eh, eh.
Umeona? Basi kakaa fika usiku yule mzee Fariki.
Mm. Okay.
Fariki. Nilikaa pale siku mbili mpaka tulipomaliza kuzika.
Mm.
Umeona, kutoka pale akabakiwa kijana wake, alimwachia kijana wake, kaambia usiwe na wasiwasi mtani, lakini nikarudisha tafsiri ya nyuma, yule mzee jinsi tulivyoonana naye kama maujiza, jinsi alivyonisaidia, jinsi alivyokuwa nipo leo ananiambia
Mm. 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 Mm.
kwamba masuala haya nifanyeje, achane nayo.
Mm. Mm.
Basi akasema mimi mambo yote kaniachia mimi, piga hesabu, huyu mtoto mwenyewe ana miaka 20, 22, bado kijana.
Yeah.
Kajua huyu anahitaji hela za kufanyia starehe, sio kama mzee alikuwa anahitaji kumsaidia mtu.
Mm. Sawa.
Umeona bwana?
Okay.
Piga hesabu nikamwambia basi wache niende,
Mm.
tarudi.
Sawa.
Nakumbuka tarehe 20 mwezi wa kwanza kapanda basi fika Dodoma, panda treni.
Mm. Mm.
Toka tarehe hiyo mpaka ninavyoongea hapa na mwandishi wa habari sijakanyaga Dar es Salaam mpaka ninavyoongea hapa, na nikafika huku nikasema mambo yote nimeshayaacha.
Na okay. Mm. Mm. Sawa.
Kutoka hapo nimefika hapa nikapokelewa jamaa, nilipofika hapa nikawa kusema waki nilitoka kule sina direction, umeona sehemu pa kwenda, umeona.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Nikafika hapa nikawa na mawazo, nawaza serikali inanitafuta, mambo mengi maovu niliyofanya, umeona bwana.
Mm. Mm. Mm.
Kusema wake nilipofika hapa kaanza kumrudia Mungu wangu, kaanza kusali, umeona, nimaliza nikawa na sali, kaanza kuosha magari, umeona bwana, na kupata riziki zangu za halali, umeona.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Okay.
Nimaliza kuosha magari, nikaingia katika kondakta, umeona, kuingia katika mambo ya kondakta daladala, kawa dereva, mpaka sasa hivi najishughulisha na mambo ya daladala na mambo ya dereva.
Mm. Mm. Ni miaka 10 na ngapi tangu umeacha?
Toka niache sasa hivi huu ni mwaka wa 13.
Ah, 13.
13 nimeacha.
Mm.
Kwa sababu nilivyokuja nilivyokaa nikaja nikafikiria nikaona hamna faida ninayopata zaidi ya unajikuta unafanya matendo maovu, unakosana na jamii, unashindwa kuishi na jamii, una serikali inakutafuta, umeona.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nawaasa vijana wenzangu,
Mm.
mwenye tamaa kama hiyo hamna faida unachokipata huko, zaidi ya kwenda kupata hasara na kukoswa koswa, kuuawa na kuishia jela, umeona, na kukosa kukaa na Republic.
Okay. Mm. Mm.
Kwa mfano sasa hivi mimi naenda kituo cha polisi chochote, umeona, nafika pale nahudumiwa, nafanyeje.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini mara kwanza nilikuwa nikiliona hata ile koti tu askari imesimamishwa, mimi ni mbio, nakimbia, sina amani, mwenyewe nakosa amani.
Eh. Nakimbia. Huna amani. Mwenyewe unajikosesha amani.
Kwa hiyo hamna faida yoyote.
Eh. Sawa.
Mimi nawasa tu vijana wenzangu, tutii serikali, tutii sheria, tutafute riziki kwa
Mm. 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 Kwa amani, sheria na utaratibu, kwa sababu wote tunataka jamii iwe sawa, tuishi vizuri, tulale milango wazi, ufanye shughuli zako kwa amani.
amani na haki, na utaratibu, iwe sawa. Mtu hata kama ana milioni yake akiweka pale, unaenda utaitafuta kwa hata ukaenda kulima utapata.
Kwa sababu fedha hizi za kutafuta kwa ufupi zina maisha mafupi, zina maisha mafupi sana.
Zina maisha mafupi. Sababu kwa mfano mimi watu waliopitia mkononi mwangu unaona waliofariki marafiki zangu ambapo nilikuwa nao wa karibu, mabesi wangu 20 ni wadogo.
Mm. Waliofariki.
20 ni wadogo.
Okay.
Sasa je, kama wale watu nikakuwa nao sasa hivi ngona najisikia singopo nao marafiki zangu, tunakaa tunabawabu tunapanga, umri unakwenda, umeona watu tungetafakari, lakini leo wametangulia, halafu hamna walichokiacha.
Yeah. Mm. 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 Ndio. Yeah. Yeah.
Umeona, hamna walichokiacha. Kama mimi nyumba nimejenga yenyewe nikuja tena nikaiuza, umeona bwana, kwa ajili ya makesi, hamna kitu chokipata.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Okay, sawa. Tunakushukuru kwa muda wako na tumejifunza vingi pia, na tunataka jamii na watu kama wewe ambao labda bado wako mafichoni huko wanaendelea na kazi hiyo mbaya waache, na naamini wataacha pia, kwa sababu ni hatari kwao, maisha yao mafupi, lakini hata wanachokipata Hakina faida.
Waache Hakuna.
Hakunaga jambazi tajiri.
Hakuna.
Hakuna. Yaani huwezi kutoboa huko ukawa tajiri, unapoteza muda.
Hamna ujambazi wa tajiri, hakuna. Zaidi ya kifo tunakitafuta.
Kimbia, toka kabisa huko. Sawa. Lakini uzuri pia wa jeshi la polisi, labda hapa niongee pia labda kwa mtu ambaye yuko mtaani huko, labda anafanya hicho kitu, labda anatafuta namna ya kuacha, anawaza hivi nitaachaje? Usiogope. Jeshi la polisi limeweka utaratibu wazi kwamba unapotaka, kama ulikuwa ni jambazi au ulikuwa una silaha, hata kama ulifanya maovu ya kiwango gani, lakini ukitaka kuacha, utaratibu uko wazi na wala hautashtakiwa wala kuchukuliwa hatua yoyote.
Yoyote.
Wewe nenda kituo cha polisi, nenda na silaha yako, kabidhi pale, waambie bana, mimi nilikuwa nafanya hizi kazi, lakini sasa nimeacha rasmi, nataka kuwa raia mwema.
Mwema.
Umeelewa? Sema hivyo, wapie nani, hawatashtakiwa. Kwanza wanakupenda. Umeelewa eh? Kwa hiyo utakuwa na amani, utakuwa wala usihofie kama kuna mtu sijui anaweza akakwambia kwamba eti sijui utasumbuliwa nini.
Kwa sababu
Huwezi kusumbuliwa. Jeshi la polisi haliko hivyo.
wao wenyewe jeshi la polisi inataka hivyo, kwa sababu hata wao wanashindwa kuishi na familia zao.
Yeah.
Yaani mtu itakiwa atoke shift ya leo, anasikia kuna tukio, anaacha kwenda kupumzika, anaanza kutafuta wewe, na wewe unachokitafuta chenyewe hakipo.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ni bora tu kusalimisha kama silaha, umeona bwana, kama panga, kama bunduki, umeona? Wewe salimisha, rudi mtaani, kuwa raia mwema.
Sawa. Amen.
Mwaka huu tumedhamiria kukumilikisha gari la ndoto zako. Davistar Motors Limited, kampuni ya uuzaji wa magari aina zote Tanzania nzima, yaani mkoa wowote uliopo. Je, unahitaji kuuza ama kununua gari? Wasiliana nasi tukusaidie kutafuta mteja anayeuza gari au anayehitaji kununua gari. Pia tuna mafundi wazuri wa magari ya Ulaya. Ofisi zetu kuu zipo Dar es Salaam na Mwanza. Wasiliana nasi leo ujinyakulie ndinga kali kwa simu namba 0743 05 38 04. Instagram @Davistar Motors. Davistar Motors, miliki ndinga ya ndoto zako.